Gani mtazamaji, kutokea popote pale ulipo na kusalimu wewe unatutizama kutokea ndani ya mikoa 26 ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, Afrika kwa ujumla. Macho yote leo yapo hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, ni katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mnyama Simba Sports Club kutokea hapa Tanzania dhidi ya CS Sfaxien kutokea kule nchini Tunisia. Ni kombe la shirikisho, kundi la Simba likionekana kuwa na ugumu wake mara baada ya baadhi ya timu kuvuna alama katika michezo yao. Mnyama Simba yeye ana pointi 3, Sfaxien hana pointi kabisa, lakini Bravos yeye pia ana pointi 3, huku kundi lao likiongozwa na Constantine kutokea pale Algeria mwenye pointi 6. Dakika 90 za mchezo huu zitakwenda kuamua hatima ya kundi na mwenendo wa Simba Sports Club katika kombe la shirikisho msimu huu, ikiwa zimesalia mechi kadhaa kuhitimishwa katika mashindano haya katika upande wa hatua ya makundi kuelekea katika hatua ya robo fainali. Vijana wa Fadlu Davids, hapa namzungumzia Debora Fernandes Mavambo, namzungumzia Jean Charles Ahoua, namzungumzia Joshua Mutale Budo. Wa leo wana kazi kubwa ya kuwapa furaha mashabiki wa Simba Sports Club ambao tayari wameanza kujitokeza hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuzishuhudia dakika 90 za kwanza za mchezo huu kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mnyama yeye anasema hapa toki mtu, nasi tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matukio yote yanayoendelea hapa ndani na nje na baada ya mchezo huu kuweza kutamatika. Endelea kusalia nasi kwa taarifa mbalimbali kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kwa hivi sasa mashabiki wa Simba tayari wameanza kuingia na kufika hapa kwa ajili ya kuilaki na kuipa nguvu timu yao katika mchezo huu mkubwa na mgumu barani Afrika. Ni kombe la shirikisho, mnyama Simba ana kazi kubwa ya kufanya siku ya leo ili kuendeleza kujiimarisha katika msimamo wa kundi ambalo linaongozwa na Constantine. Jina langu ni 255 Kenny, endelea kusalia nasi.